Zitakuwa bayana siri.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي قائلها إلى جنات النعيم. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى المقال النبي صلى الله عليه وسلم منبت الأمن والسلامة في العالم أجمع. Ndugu zangu Waislamu, mara baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, lakini na kumtakia sala na salamu au rehma na amani kipenzi chetu mtukufu wa daraja mtume wetu Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ninakuhusieni pia vile vile na kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, ama maudhui na anwani ya hutuba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: An-Nabiyu sallallahu alaihi wasallam mambati al-amni wassalama fil alami ajma. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo zao la utulivu na amani katika ulimwengu mzima. Amani ya ulimwengu, utulivu uliopo toka zama zake Nabii Muhammad mpaka leo katika ulimwengu, zao lake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na akiwa yeye Nabii Muhammad ndiye mdau mkubwa wa kuhamasisha na kulingania na kupigania amani na utulivu na kuletwa mapinduzi ya amani na utulivu katika ulimwengu. Tukirudi katika history au tarehe au sira ya Mtume Muhammad, tunakuta kwamba kabla mabaathihi sallallahu alaihi wasallam, mtume kabla ya kutumwa kuwa mtume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa umma wake, ummati Muhammad, umma ulikuwa ukiishi maisha si ya ubinadamu, maisha ya uchochezi, maisha ya uhasama, Maisha ya vurugu, maisha ya dhulma, maisha ya umwagaji damu, maisha ya kikatili. Kipindi ambacho watu walikuwa wakiuana, wakichinjana kama kuku au kama mbuzi, ng'ombe, kondoo, halu majara, kabla ya kuja Mtume Muhammad. Lakini mnyonge alikuwa hana nguvu kwa mwenye nguvu, kwa mbabe. Mbabe anafanya lolote atakalo kwa mnyonge wake au kwa dhaifu wake. Lakini wanawake walikuwa hawana haki katika jamii wanayoishi. Mtu alikuwa mkewe akijifungua mtoto wa kike, kipindi hicho kana yutabaru aiba, ilikuwa inazingatiwa kwamba ni aibu kubwa katika ukoo, katika familia kupata mtoto wa kike, kwa sababu Waarabu walikuwa wanaogopa kutukanishwa, na hatimaye akipatikanika binti wanamzika mzima mzima kwa kuogopa aibu. Lakini mwanamke kama mwanamke alikuwa yeye hana haki hata ya kurithi chochote mara anapofariki au anapokufa mume wake, bali yeye alikuwa ni chombo cha kurithiwa. Anaweza akafa kaka mtu akaacha mke na watoto, basi yule mdogo wa mume au wa marehemu atamuoa yule mwanamke atake asitake. Haimaanishi kwamba akifa kaka yako huwezi kumuoa mkewe au mdogo wako huwezi kumuoa mkewe, lakini wenyewe walikuwa wanalazimisha, si kwa hiari. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, la tarithu nisaa karha, msiwarithi wanawake kwa kuwateza nguvu, yani lazima. Na walikuwa wanafanya hivyo makusudi ili zile mali zilizokuwepo zisije zikaenda mahala pengine kurithiwa. Lakini achilia mbali hayo, walemavu ambao leo tunao katika jamii zetu, nao walikuwa wanaonekana hawana jambo wala hawana haki ya kurithi, kwa sababu hawa hawawezi wakaingia kupigana vita ikitokea, na ndio mwanamke pia alihesabiwa hivyo hivyo. Watoto wadogo, aljanini fi batni ummi, mtoto ambaye yuko katika tumbo la mama amefariki baba yake, alikuwa hawezi akizaliwa akarithi. Haya yote yalikuwa yakifanyika kabla ya kuletwa Mtume Muhammad. Na hata leo ziko baadhi ya tamaduni, mila, makabila wanaenda na mambo hayo, na mila hizo, tamaduni hizo hazina nembo ya Uislamu. Na ndio maana falsafa ya Allah tabaraka wa taala kumleta mtume mkombozi kwa umma, kwa ulimwengu mzima, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndipo akasema Mwenyezi Mungu kumweleza Mtume Muhammad, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma ewe Nabii Muhammad kwa sala lingine, jambo lingine, kazi nyingine ya aina yoyote. Haya mambo mengine yote hayana maana, lakini zuri tulilokutuma wewe ukawe ukatangaze huruma, ukatangaze roho ya upendo, ukatangaze amani katika ulimwengu. Hiyo ndio kazi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Hiyo ndiyo kazi aliyoletwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo tukasema annabiyu mambatil amni wassalama fil alami ajma, Mtume sallallahu alaihi wasallama ndiyo zao la amani na utulivu katika ulimwengu mzima. Hakuna yoyote atakayeweza kujifahiri kwamba yeye ni sababu ya amani na utulivu, au dini yoyote inaweza ikajimwamba fai kwamba dini hiyo ni amani, ni dini yenye amani na utulivu, kama dini ya Uislamu, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameeleza, inna dina inda Allahi lislam, hakika dini bora yenye mfumo wa maisha mwanana mazuri yenye upendo na amani, full shangwe, ni dini ya Uislamu. Waman yabtaghi ghaira lislami dina, na yeyote mwenye kufuata mfumo usiokuwa mfumo wa Uislamu akaishi maisha yale ambayo waliishi kabla watu kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, falan yuqbala minhu, mtu huyo na mfumo wake ambao uko nje na mfumo wa Uislamu hatokubaliwa huo mfumo wa hiyo dini yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na mtu huyo atakuwa siku ya mwisho ni katika watu waliopata hasara kutokana na kutoenda sambamba na maisha aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akamsifu Nabii Muhammad, akamweleza Nabii Muhammad katika suratu Ali Imran, fabima rahmatin min Allah, kwa ajili ya rehma itokayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, linta lahum, wewe Nabii Muhammad umekuwa laini, umekuwa mpole, umekuwa ukihubiri amani na utulivu, umekuwa ukihubiri mshikamano, upendo. Linta lahum, umekuwa laini. Walau kunta fadhan ghalidha alqalbi, ungekuwa jeuri, kiburi, msusuavu wa moyo lamfadhu min haulik, watu wasingefata dini yako, wangelikupuka, wangekukimbia watu, wasingeingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi kwa makundi. Watu wameingia, wameupenda Uislamu, wameipenda dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa ramani na jiografia aliyokuwa nayo Nabii na body language aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wamekipenda hicho tu kwa Mtume, hawajapenda uzuri wa Mtume, hawajapenda namna pengine, wamependa matendo, huruma, upendo, amani aliyokuwa akihubiri Nabii Muhammadin, wala si jambo lingine la aina yoyote. Wala hakuna propaganda leo watu wakasema Uislamu ni dini ya ugaidi. Ugaidi wewe. Uislamu ni dini inayokandamiza haki, wewe ndio unakandamiza haki. Uislamu ni dini isiyopenda maendeleo, hapana. Nabii Muhammad ni mtume wa maendeleo, kiongozi aliyekuwa akipenda maendeleo. Waislamu hawakusoma, hapana. Waislamu wamesoma kwa sababu mtume wao Nabii Muhammad amesoma. Na aya ya kwanza kabisa katika wahai wa Mtume Muhammad ilikuwa inahamasisha slogan na legacy yake ni kusoma, elimu kwanza. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq, soma ewe Nabii Muhammad kwa jina la Mola wako ambaye ameumba kila kitu. Haya ndiyo yanayotakiwa yafahamiwe, wala sio mambo mengine. Mtume alikuwa msamehevu, ukimkosea anaombeka msamaha. Mtume ni mtume wa amani. Hata katika siku moja anawaswalisha watu wake akiwaambia, istawu sufufakum wa atadilu watarasu rahimani Allahu wa iyyakum. Watu wakipanga safu, mtume akitumia bakora yake kuwapangisha watu safu, wanyooshe safu vizuri. Akamgusa mmoja katika maswahaba wake tumboni, Yule sahaba akamwambia Mtume, aujaatani ya Rasulullah, umenitia maumivu, umenumiza Mtume, umenumiza ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini si kwamba kaumizwa kweli, alikuwa na lengo lake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa mpole, msikivu, msamehevu, mpenda watu, mwenye upendo. Akampa sahaba yule bakora yake, akamwambia aukidni, nilipiza na wewe kisasi pale nilipokuumiza, haya niumize na wewe. Mtume akafunua tumbo lake. Yule sahaba alivyoona tumbo la Mtume akaenda akalibusu, akamwambia basi alhamdulillah. Sahaba akafaharika kwamba leo ngozi yangu, mdomo wangu umebusu tumbo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume alikuwa anampa fimbo ile alipize kisasi. Mtume alikuwa hataki kumkera mtu, hapendi kumuudhi mtu, hapendi kumtia mtu stress. Je, mimi na wewe wafuasi wa Mtume tunaodai kwamba ni mashabiki wa Mtume Muhammad, tunaishi maisha hayo ambayo aliyokuwa anaishi Nabii Muhammadin? Homework, kila mmoja atajijibu mwenyewe. Na dalili ya kwamba Mtume alikuwa ni msamehevu, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabiyu idha jaaka almu'minatu yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'a wala yasrikna wala yaznina wala yaktulna auladahunna wala ya'tina bibuhtani yaftarinahu baina aydihim wa arjulihinna aydihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'ruf fabayihunna Allah. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapokujilia wanawake matatizo, wana matatizo wanawake, watakapokujilia wanawake hawa, wanawake hawa ambao Mtume Muhammad ametusia istausu bin nisai khaira, shikamaneni na wanawake kwa khairi, sio mada yetu. Lakini wakikujilia wanawake, yubayi'naka, wakitaka kukubai, kufungamana na wewe, kukupa ahadi kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na jambo lolote. Ya Rasulullah, tumekuja hatumshirikishi Mungu, tuko tayari kuungana na wewe katika sera zako za upendo, amani, utulivu, mshikamano, na sisi hatutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, wala hatutoiba, wala yasrikna, wala hawaibi, wala yaznina, wala hawatozini, wala hawatoua watoto wao waliokuwa wanawazika wazima wazima, wakizaa mabinti wa kike, wala yaktulna auladahum, wala hawatowaua watoto wao, lakini wala hawatofanya uzushi ambao wanaozua kwa mikono yao na miguu yao, uzushi. Lakini hawatakuasi ewe Nabii Muhammad kwa jambo lolote. Je, unatakiwa watu hao watakaokuja kufungamana na wewe na kukusapoti katika sera yako ya amani na utulivu, upendo, mshikamano, ufanya nini? Fabayihunna Allah, fungamana nao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wakubalie ahadi yao kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Haya ndio mafundisho ya Uislamu yaliyokuwa yakielekezwa na Allah tabaraka wa taala kupitia kwa kiongozi wa ummati huu, umma huu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akiashiriwa na kuelekezwa Mtume sallallahu alaihi wasallama aishi maisha gani na aliishi maisha gani, ili sisi Waislamu wengine tunaojinasibu na Mtume Muhammad tuishi kama alivyotutaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa mfungo sita, mwezi ambao ndio mwezi aliyezaliwa yeye Nabii Muhammad. Tunayaenzi vipi haya? Tunaisoma vipi amani na utulivu kama sera aliyoletwa kwayo Nabii Muhammad na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ndugu zangu, Muda umekwenda, mambo ni mengi, mada ni ndefu. Insha Allah, idha kanat alhayatu baqiya, tutaendelea kuelezea katika juma zijazo pindi uhai ukiwepo. Tuchukue haya, na hii ndiyo falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tukiendelea kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, tujitahidi kujipamba na tabia njema alizokuja nazo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an astaghfirullah.